Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla amesema wizara hiyo kwa mwaka 2018 pekee imepokea watalii milioni 1.5 walioingia na kutembelea vivutio mbalimbali vilivyopo nchini ikiwemo mbuga za wanyama. Kauli hiyo ameitoa wakati wa uzinduzi wa maandalizi ya maonyesho ya kimataifa ya utalii kwenye kanda ya maziwa makuu yanayotarajiwa kufanyika jijini Mwanza kuanzia Juni 19 hadi 21 mwaka huu. Kigwangalla amesema kuwa wizara hiyo imekuwa ikifanya jitihada kubwa kuhakikisha inazidi kuongeza idadi ya watalii kama ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi CCM ya mwaka 2015 inavyoelekeza.
Kukuza utalii katika nchi yetu ni maelekezo ambayo yanapatikana kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 mpaka 2020, ambapo Wizara ya Maliasili na Utalii inaelekezwa kuongeza idadi ya watalii kutoka idadi ya milioni 1 iliyokuwepo mwaka 2015 mpaka milioni 2 mwaka 2020. Sijakosea. Mpaka milioni 2 mwaka huu sasa. Kwa kweli mwanzoni tulikuwa tunapata kwa mwaka increment, ongezeko labda la watalii 50,000, 60,000, lakini katika miaka hii miwili mitatu hapo tumeweza kuitriple hiyo, na sasa kwa mwaka tunapata increment ya watalii zaidi ya 150,000. Kwa maana hiyo, kwa nyongeza hiyo, mwaka juzi tulipata watalii milioni 1.5 lakini. Kwa hivyo kama imeendelea increment kukua kwa mara tatu, tuna uhakika mwaka 2020 mwishoni, takwimu zitakapotoka mwaka 2021, tutakuwa hatujakiangusha chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Tutakuwa tumetekeleza ahadi ambayo tuliwaahidi wananchi wakati tukiomba kura mwaka 2015. Lakini bado tunaamini kwamba spidi yetu ya kukua kwa sekta ya utalii japokuwa imeongezeka mara tatu zaidi, lakini bado tunaamini tunaweza tukafanya vizuri zaidi kama ambavyo tunaendelea kujipanga. Lakini katika mpango wa taifa wa maendeleo ya miaka mitano wa mwaka 2016 mpaka 2021 ambao tuliupitisha bungeni, pia Wizara ya Maliasili na Utalii inaelekezwa kutanua wigo wa sekta ya utalii kijiografia, lakini pia kwa kuongeza mazao ya utalii. Kijiografia ndio hivi kutanua wigo kwenda kwenye kanda nyingine, na maelekezo haya yametafsiriwa vizuri kwenye Sera ya Taifa ya Utalii ya mwaka 1999, lakini pia tumeyatafsiri vizuri zaidi kwenye mpango kabambe wa kukuza sekta ya utalii wa mwaka 2002 na ukatiliwa mkazo na maagizo mbalimbali ya viongozi, ikiwemo maagizo aliyotoa kiongozi wetu mkuu Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli mwezi Mei mosi mwaka 2018, akiwa pale mjini Iringa alipowahutubia wananchi pale, alielekeza wizara yetu kutanua wigo wa sekta ya utalii kijiografia kwa kufungua kanda nyingine zaidi kiutalii.
Adolf Mkenda ni katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii, amesema lengo la maonyesho hayo ni kutangaza vivutio vilivyopo katika mikoa hiyo na kuongeza pato la taifa.
Sasa kwa nini ni muhimu kuyafanya hapa Mwanza na kuwashughulisha watendaji na wakuu wa mikoa? Inasaidia nini eneo hili kufanya hivyo? Kwani tusibaki na Dar es Salaam tu au na Kili Fair iliyoko Arusha au site ambayo inafanyika Dar es Salaam au maonyesho ya kimataifa ya utalii yanayofanyika Zanzibar? Tunafanya hivyo kwa sababu kwanza, wanaokuja kuhudhuria maonyesho ya utalii na uwekezaji nao ni watalii. Wakija hapa wanatuongezea idadi ya watalii. Lakini kubwa zaidi, wanaokuja kufanya maonyesho haya wengi wanatumia fursa hiyo kutembelea vivutio vilivyo karibu zaidi kwa ajili ya kufanya utalii. Kwa wale wanaokuja Kili Fair, takriban wote wanakwenda Manyara, Wanaenda Tarangire, wanaenda Kilimanjaro na kadhalika. Hawaendi mbali sana kwa sababu wanakuwa na siku 3 za maonyesho, kwa hiyo wanatoka kidogo kuangalia. Kwa hiyo kwa kuyafanya maonyesho haya ya kimataifa kufanyika hapa Mwanza kunatoa fursa ya wanaonyesha vivutio vyao hapa kutembelea vivutio vingi vilivyosheheni katika kanda ya Ziwa na mkoa wa Tabora na Kigoma. Na ndio sababu ya kupenda tuwe na maonyesho vile vile katika kanda hii. Lakini atakuwa na maonyesho ya kimataifa. Kuna jambo jingine la ziada. Kanda ya Ziwa hii ni gateway kubwa kwenye eneo la maziwa makuu ambalo lina nchi ya Zambia, Kongo, Burundi, Rwanda, Uganda, Kenya na kadhalika. Na baadhi ya vivutio tulivyonavyo hapa vitanufaika sana tukijenga synergy, kwamba mtu anayetembelea Rwanda anaongeza siku kuja kutembelea vivutio vyetu vilivyoko Tanzania katika maeneo ya kaskazini magharibi. Kwa tunatarajia na tutafanya jitihada za ziada kuhakikisha kwamba kutakuwa na aina ya maonyesho ambayo yatajaribu kuunganisha circuit ya ukanda wa Ziwa, Tabora na Kigoma pamoja na Rwanda ambayo sasa hivi inafanya vizuri sana kwenye utalii wa mikutano ya kimataifa, Burundi, Kongo, Uganda na hata Kenya. Lakini kama nilivyosema, haya ni maeneo tu ambayo tunapenda kuvutia kwa aina yake, lakini tungependa tuone Egypt wanakuja kutangaza hapa, Morocco wanatangaza hapa, Afrika Kusini wanatangaza hapa na kadhalika, kwamba haya ni maonyesho makubwa ya kimataifa ambayo yatakuwa yakifanyika kila mwaka.
Na baadhi ya wakuu wa mikoa hiyo wameeleza namna mikoa yao ilivyo na vivutio na fursa za kiuwekezaji.
Awali ya yote, na mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kujumuika katika siku hii kubwa kwenye historia ya kupanua wigo wa utalii katika nchi yetu ya Tanzania. Kipekee nitumie fursa hii kumpongeza waziri pamoja na watendaji wote wa wizara kwa kucoordinate jambo hili ambayo ni maelekezo ya kitaifa kutoka kwa Mheshimiwa Rais wetu, na kufikia sasa leo tumefanya uzinduzi rasmi wa maandalizi ya GLITE 2020 katika mkoa wetu wa Mwanza kwa mnajili wa kanda zima hii ya kaskazini magharibi mwa Tanzania. Mheshimiwa Waziri, mimi nikuhakikishie tu kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Kagera, baada ya uzinduzi huu sisi tumeingia kazini kama tulivyoanza pamoja, tutashikana mkono kuhakikisha kwamba kwanza tunafanikisha maonyesho haya, ili kupitia maonyesho haya basi malengo yaliyokusudiwa ya kupanua wigo wa utalii katika taifa letu yaweze kufikiwa. Na kwa sababu tumeanza maandalizi kwenda kwenye kilele chenyewe cha maonyesho ya utalii huu, mimi nikwambie tu kule Kagera tutaanza kupenyeza ndogo ndogo, kwa sababu tunapakana na nchi zile tatu, ili wale nchi zote zile za jirani pale Rwanda, Burundi, na tukua na safari ya kwenda kutembelea hizi nchi za kibiashara, tutaunganisha na product hizi ili kufikia mwezi wa 6 wao wana uelewa mpana. Najua kuna strategy kubwa za kiwizara na za kitaifa kufanya matangazo haya, lakini sisi katika mkoa wa Kagera hatutabaki nyuma, tutaanza moja kwa moja kuanzia baada ya leo, baada ya uzinduzi huu. Baada ya kusema haya, nikushukuru Mheshimiwa Waziri, niwahakikishie uongozi wote wa ukanda huo kaskazini magharibi mwa Tanzania, lakini na Watanzania wote utayari wa mkoa wa Kagera kushiriki katika maonyesho haya. Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Natokea mkoa wa Geita, mkoa wa kipekee sana katika Afrika Mashariki na ukanda huu wa kusini mwa jangwa la Sahara. Geita ni mkoa wa kipekee, ni mkoa wenye watu ambao wanatabasamu, watu walioridhika, watu waliotosheka wanatoka Geita, watu wanaoshiba wanatoka Geita. Geita kuna mahafkast wa Kisukuma, Kikurya na Kihaya. Ni watu wanaofanya kazi sana ukiwa na mixture namna hii. Kwa hiyo hii ni fursa kwa Watanzania pia popote pale kuja kuona Geita kuna maisha namna gani. Kwa hiyo Geita pia ni mkoa ambao una bichi nzuri kutokea Lake Victoria, bichi safi kabisa, zinaanzia Mwanza, zinapotea Sengerema, zinaibukia Geita. Kwa hiyo kwa watu wanaotaka kuwekeza katika sekta ya utalii, bichi nzuri kucheza gofu, na wakaribisha katika mkoa wa Geita. Hautaweza kujuta kuingia katika mkoa wa Geita. Lakini pia Geita, na Mheshimiwa Naibu Waziri ni shahidi, yeye ni mbunge wa pale mjini, ni miongoni mwa miji inayokuwa sana katika jangwa la Sahara.
Sasa hivi Mheshimiwa mbunge ambaye ni naibu waziri wetu anajenga gold refinery ya pekee kama sio ya tatu ya nne Afrika, iko tayari pale Geita. Kwa hiyo kuna utalii na soko la madini ya dhahabu la tatu Afrika liko Geita. Sasa kuna package ya watalii ambao wanataka kujua mambo ya dhahabu, wakija Geita watapata fursa hiyo pia, watatembezwa kwenye soko la pekee la kimataifa, wataona jinsi ambavyo shughuli za madini zinafanyika. Lakini pia sio hivyo tu, lile vumbi vumbi la dhahabu linavuma kutoka na upepo wa Lake Victoria ni Geita peke yake. Kwa hiyo ni mahali ambapo watalii wataweza kupata mapumziko kwenye bichi ya Ziwa Victoria, vumbi la dhahabu na upepo mzuri sana ni Geita. Kwa hiyo mimi naomba nichukue fursa hii kwa waandishi wa habari, mwatangazie watalii kwamba Geita mtu ukifika hautajuta. Ni sehemu ya kipekee sana. Lakini pia kwa Watanzania wenye fedha wanaotaka kuenjoy maisha, wanaotaka kuretire, wawe na maisha marefu, Geita ni sehemu nzuri, rafiki, hali ya hewa hakuna joto kidogo, baridi baridi kidogo mwaka mzima. Ni Geita, vyakula vingi vinapatikana, viwanja vizuri vinapatikana, bei nzuri, ulanguzi hakuna, rushwa hakuna, longolongo hakuna. Ni mkoa wa kipekee sana. Kwa hiyo niwaombe niwakaribishe sana. Kama umezinguliwa sehemu yoyote Tanzania, please choose Geita to be your destination. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri, mimi natoka mkoa wa Kigoma. Niseme kwa upole kabisa kwamba mkoa wetu wa Kigoma ni mkoa pekee katika Tanzania ambao unaunganisha maeneo makuu ya kiuchumi ambayo tunahusiana nayo, yani eneo la SADC na eneo la East Africa. Hakuna mkoa mwingine Tanzania. Kwa hiyo kama kuna jambo la Afrika Mashariki, mimi kama mkuu wa mkoa ninaitwa na kwenda ninashiriki. Kama ni is a fact, ni jambo la ukweli. Kama kwa mfano alikuja rais wa Congo DRC, kwa heshima kubwa nilitikia wito wa Mheshimiwa Rais nikaenda, na nilikuwa mkuu wa mkoa peke yangu. Kwa hiyo ukiangalia uniqueness ya huu mkoa, huhitaji kujigamba, unaachia tu, hali halisi inajisemea. Lakini katika hifadhi 10 zilizoko kwenye eneo letu hili, sisi tuna hifadhi 2 ambazo ziko ndani ya mkoa, lakini hifadhi ya tatu inahusisha mikoa ya Shinyanga, Geita nafikiri na Tabora. Kwa hiyo si wachovu, na ndio maana kila ukisikia umoja wetu unasema umoja wa maziwa au Ziwa Victoria na Kigoma na Tabora. Yaani ukamilifu wa shughuli hii ukiacha Kigoma na baadaye Tabora utakuwa haupo. Kwa hiyo kuwepo kwetu hapa si kwa sababu ya kupendelewa, lakini kama ninavyosema ni hali halisi. Kigoma mnaijua, Kigoma inafunguka, lakini Kigoma ina mambo maalum kwa Tanzania. Ukizungumzia wenzetu ziwa wanalo, na sisi tuna ziwa Tanganyika. Wale sokwe walioko Mwanza walitolewa Gombe. Kwa hiyo hapa kwa sokwe hapa ni zoo. Sisi ndio walikozaliwa na bado wapo. Lakini kwa nini sasa tunakutana ili kuunganisha hizi nguvu za pamoja? Na mimi kwa niaba ya wananchi wa Kigoma, Mheshimiwa Waziri, niwashukuru sana ndugu zetu Mwanza. Na nilimuuliza Mheshimiwa Mongella, hivi eneo hili sasa litakuwa ndio la kudumu kwa haya maonesho? Akasema ndio. Lakini nikasema kama ni ndio, ili kuepuka gharama ya mara kwa mara, Wataalamu uamuzi wao wa kufanya ndani ya uwanja wa Kirumba sijui utakuwaje, lakini kama waziri alivyosema linazungumzika, ningefikiri tungepata mahali ambapo tutatengeneza pawe pa kudumu, na kila tunapoitisha ya maonesho basi tunatumia. Karibuni Kigoma. Najua wengi hapa ni wageni kwa Kigoma, lakini Kigoma ya juzi sio hiyo. Kigoma kumenoga, Kigoma kumechangamka, taa za barabarani zinawaka mpaka mchana.
Mimi John Mongella, mkuu wa mkoa wa Mwanza, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Mwanza, kwanza nishukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa maelekezo yake, lakini nimshukuru sana Dr. Hamisi Kigwangalla kwa mwongozo wake. Leo hii tumeona tunazindua GLITE, Great Lakes International Tourism Expo, ambayo itafanyika mkoani Mwanza tarehe 19 mpaka 21 ya mwezi wa 6, mwezi Juni 2020. Tumetoka mbali, lakini leo rasmi tumezindua kuanza kufanya kazi ili maonyesho haya yaweze kufanyika. Haya ni maonyesho ya kimataifa kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, yanakuja kuweka wazi fursa za kiutalii kubwa zilizopo kwenye nchi yetu, haswa kwenye ukanda huu wa Ziwa na mikoa ya Kigoma na Tabora. Sisi kama wenyeji tumepokea fursa hii kwa heshima kubwa sana, na niahidi kama kiongozi mkuu wa mkoa kwa kushirikiana na viongozi wenzangu na wananchi na wadau wote, kama mkoa tuko tayari kuwa wenyeji. Tuna uwezo mkubwa wa kuhimili wageni, tuna vyumba na vitanda zaidi ya 5,000 kwa ajili ya wageni wa viwango vyote, kuanzia presidential suites mpaka vyumba vya kawaida, na tutaendelea kukaa na watu wetu watoa huduma ili kuboresha zaidi huduma. Lazima tuongeze kiwango cha ubora wa huduma zetu kwa ajili ya wageni, lakini tumejipanga ili kulinda heshima ya nchi. Nchi yetu ina vivutio vya hali ya juu sana ya utalii na vingi vimekuwa havijafanyiwa kazi. Kubwa ambalo tumefurahi zaidi sisi kama wakuu wa mikoa na kwenye mkoa wa Mwanza ni kwamba sasa tunakuja kuonyesha sifa ili tuweze kuvutia uwekezaji ambao mwisho wa siku utapelekea kuongeza mapato ya mkoa, mikoa yetu na nchi. Kwa sisi kama Mwanza hili tunaichukua kwa heshima kubwa. Ni waahidi wa Tanzania wote tutatenda haki kuhakikisha kwamba maonyesho haya yanakuwa ya kimataifa kama yalivyolengwa, ili kutoa picha halisi ya fursa za uwekezaji na za kiutalii na vivutio vyake vilivyopo nchini kwetu, haswa kwenye ukanda huu wa Ziwa.
Wizara ya Maliasili na Utalii ni miongoni mwa wizara zinazochangia kwa kiasi kikubwa katika pato la taifa, ambapo wizara hiyo huchangia asilimia 17 ya pato hilo. Hii ni GSengo TV.